Mnasema niambie nini baba? Nimwambie aje? Asiingie.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna video moja ambayo inaenda viral zaidi ya seneta wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Edwin Sifuna. Sasa ni video ambayo ilikuwa posted na Edwin Sifuna hapo mwanzoni na inamuonyesha akitangamana na wakazi wa Baringo. Wengi wanamuuliza kuhusu muasisi wa chama cha ODM Raila Odinga na vile vile mishe zake Edwin Sifuna. Sasa ningependa nikuwekee video hii ndiyo angalau tusikie kile ambacho Edwin Sifuna alichokuwa kikisema na wakaaji wa sehemu zile.
Mnasema niambie nini baba? Nimwambie aje? Asiingie. Ah, okay. Asishikane na KASONGO. Umesema nyinyi wenyewe. Ngoja, ngoja, unajua watafikiri ngoja kidogo. Watasema ngoja kidogo, kidogo tu. Kidogo. Ngoja tu kidogo. Ngoja kidogo. Watasema hapa ni Siaya. Hapa ni wapi? Na Baringo mnasema baba afanye nini? Asishikane na nani? Basi ujumbe umefika.
Sasa inaonekana video hii haijamfurahisha jamaa ambaye anajulikana kama Robert Alai. Ikumbukwe ya kuwa Robert Alai ni MCA wa kule maeneo ya Kileleshwa na mara nyingi huwa anampiga vijembe seneta wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Edwin Sifuna. Amekuwa katika njia panda, kwa maana yeye huwa anasema vitu ambavyo vinakinzana na chama cha ODM, kwa maana huwa hasapoti Rais William Ruto, na wanachama wa ODM pia wengine wamekuwa wakimpiga vijembe, achilia mbali kumwongelelea vibaya. Wakina Ladwa wanasema kuwa Edwin Sifuna inafaa aachishwe, aache nafasi ya katibu mkuu wa chama cha ODM, ndiye angalau chama hicho kimchague mtu ambaye anaweza ongea vitu kuhusu serikali ya William Ruto na vile vile kuongelelea sera za chama cha ODM. Baadhi ya wanachama wa ODM wako katika serikali ya William Ruto. Sasa hii video inaonekana ya kuwa watu wanamkubali seneta wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Edwin Sifuna na wanamuongelelea vizuri zaidi. Kana kuwa Robert Alai hajafurahishwa na video hii, ambapo ameposti video hii kwenye mitandao ya kijamii ya X na kuandika hivi: in politics your ego can be massaged so that utoboke. Yani ego yako inaweza kuwa massaged ndio utoe pesa. Only fools will take the ego massaging as the real message from the ground. This Wamunyoro ego is being massaged and he thinks he is political heaven. Sasa unajua sababu ambazo zinapelekea Robert Alai kumuita Seneta Edwin Sifuna Wamunyoro ego ni kwamba Seneta Edwin Sifuna amekuwa akisema vitu kinyume na chama cha ODM. Mara nyingi yeye huwa anachamba serikali ya Rais William Ruto, na hali hii haijakaa vizuri na wale ambao wako ndani ya chama cha ODM, ambapo wameitisha mikutano kadha wa kadha nyuma ya pazia kuhakikisha kuwa wamemkomoa seneta wa gatuzi la Nairobi. Sasa Robert Alai baada ya kuandika posti hii, watu wakaanza kureact, wanaodondosha comment zao baada ya posti hii ya Robert Alai. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Ronyo anamwambia Alai, you seem to be suffering from a virus called jealous. You wish you were Edwin Sifuna or even Sakaja Johnson. Unfortunately for you, just manage your MCA position and NIS. You are busy trying to be relevant so that you can go for Nairobi gubernatorial or Senate position. But hauna nguvu, haha, sio maana unagongewa. Hehehe. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Vigilante Vanguard anasema, oya Alai, stop being emotional. There is a proverb in Swahili that says kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. Try doing the same thing bro. Alafu huyu anajulikana kama Okumba Luanda anasema, why don't you go to any place where people support William Ruto, record your own video and let us compare with this one from Edwin Sifuna. If Baringo says no, Show us clip from your own village for comparison and stop trolling another man like a cheap hoe. Mwingine anajulikana kama Rusti Farmer anasema, I never imagined Edwin Sifuna could be this excited by some cheap thrill. Man always looked like he had mastered his game. Anyway, it's always an opportunity to learn. Alafu Ankoje akasema, kitu fani nyinyi ni marafiki but hapa unaleta anti-Sifuna vibes mbaya. Engineer Kimathi akasema, hii video umepost mara 30 inakaa imekuuma sana. Saa hii badala uamke morning glory unaamkia politics, no wonder unakuliwa bibi. Wacha mimi nirudi round 2. Alafu kuna huyu mwingine ambaye anajulikana kama Korir Kipsang asema, wewe wachana na Secretary General Edwin Sifuna, hasira peleka kwa mtu wa nduthi na tembea volume ni aje boyo. Alafu Godfrey Mugambi akasema, that's the true feeling on the ground. Endelea kujidanganya hapa kwa Twitter. Last week I was deep in the village in Meru and nobody wants to hear about Kasongo, a liar. Baba akijaribu kujoin hands na yeye wataangamia pamoja. Alafu 360 akasema, kama wewe ni mwanaume toka ODM ingia UDA, tafuta kiti ya Senate, wait ama uingie tu nominations za ODM ung'ang'ane na Sifuna upewe ticket ushinde. Alafu mwingine anajulikana kama Madangu akasema, saa hii video ya Sifuna imekuuma tangu jana unaongelea. Alafu David Sean Greg akasema, mbona yako haikuangi massaged, hauna watu kwa ground cheth. Alafu Kalusi akamwambia, I'm from Baringo and that is the true picture on the ground. Charles Magunya akasema, tribal MCA wachana Edwin Sifuna utagongewa ehe. Alafu Rafik Mshenga akasema, ngojea baraza ya MCAs huko nje, mtaitwa time ya kupanga viti na pitching tents ikifika. Alafu kumbe chips ni viazi akasema, boss, wacha tu nikuambie ukweli, wewe hakuna kiti utapata tena come 2027. Jina yako imeharibika vibaya to the point that neither Kasongo or Raila Odinga anaweza kukusaidia. So hizi masiasa unajisumbua nazo ni za bure. Focus na kuiba as much as you can, utoke kama umejipanga boys. Philip Wafula anasema every time uko kwa blocking mpaka barabara za 2 kilometers imekushinda kuunda hapa Waruku. Alafu Jaka akasema, bwana MCA, I didn't see you at high table meeting ya ODM pale Busia, ama wewe ni wa Twitter tu? Alafu Boaz akamwambia, mliambia hivi, they knew they would have Twitter moment of fame by giving Sifuna what he wants. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia Robert Alai na vile vile Edwin Sifuna kwa karibu zaidi, wanajaribu kuhoji sababu ambazo Robert Alai yeye ana rubbish tu chochote ambacho kinachofanywa na Edwin Sifuna. Na Edwin Sifuna ni seneta wa gatuzi la Nairobi. Alikuwa ameweka video moja akaandika hivi, Baringo pia wako na maoni, yani watu wa Baringo pia wana maoni ama kile ambacho wanataka kusema. Sasa alikuwa anatangamana na wakaaji wa Baringo kule. Alafu kuna wale pia walidondosha comment zao kwenye posti ya Edwin Sifuna. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Deep Sea amemwambia, Luos are tired of eating bullets for you, rudisha hiyo pesa ya Wamunyoro. These are the same people who have never voted for Raila Odinga. Alafu Theuri akamwambia, najua ni knock off, lakini kwani watu wa Baringo wako na float aje? Huyu anajulikana kama Juma Sije akamwambia, the train is going west but Sifuna is still hopeful he can influence to go east. Alafu Joseph Master akamwambia Sifuna, end of next week you will be signing a working formula document between UDA and ODM, and you will be shamelessly do so while smiling, and we will be here to remind you. Alafu senior counsel akamwambia hata Sonko and Sakaja walikuwa na hizi tabia but wakiwa governor mnajua tu. The real thing akasema, you can't even see how some people have taken Raila round and swore not to ever vote him. Do you want to tell me that Kikuyus can vote for Raila? You have done nothing for ODM. Go search. I was the ODM coordinator 2005. Where were you, Senator Edwin Sifuna? Alafu mwingine akaweka vibonzo vya rais William Ruto na Raila Odinga, akamwambia but Tinga ni nani? Bana. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya Robert Alai na vile vile Edwin Sifuna, kwa maana Edwin Sifuna ameweka video akiwa na wakaaji wa Baringo. Alikuwa anatangamana na wakaaji wa Baringo na akaandika Baringo pia wako na maoni. Sasa inaonekana kuwa Robert Alai pia ameamua kudandia ishu hii na kumchamba Edwin Sifuna, anamuita wa Munyoro, yani ni jamaa ambaye ana ukaribu na aliyekuwa naibu rais ambaye anajulikana kama Rigathi Gachagua. Kwa hiyo ni Habari 254 na vile vile usisahau kusubscribe.